Athari za mafuriko katika eneo la Ombaka huko Kisumu zimeendelea kushuhudiwa huku sasa athari zaidi zikijitokeza kutokana na maafa hayo. Mimba za mapema zimeripotiwa kuongezeka eneo hilo, ikiaminika kuwa wanafunzi 30 wamepata mimba katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Mwandishi wetu George Batti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Ombaka, eneo bunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, tunachokiona ni kijiji kizima kilichodidimia majini baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko. Shughuli hapa sasa zinategemea mashua, hali inayowalazimu hata watoto wadogo kumakinika na maarifa ya mabaharia. Ili kutathmini kilichowafikia wakazi wa eneo hili, tunaabiri mashua. Kadi tunavyosonga ndivyo taswira inavyozidi kubadilika. Nyumba hapa zimebaki mahame. Zilizosalia zinaonyesha jinsi mafuriko yanazamisha ndoto za wengi katika kijiji hiki.
Wasichana wetu wako na shida kwa sababu hii maji. Wakiona mvulana au boma wake hawana maji, wamepotea, wameacha shule, wamerudi na mimba, hata kifo.
Mafuriko yanapotokea ghafla, wengi hapa wanaondoka pasi na kujua wanakokwenda, ilimradi tu wameokoa maisha yao na chochote kinachoweza kuokolewa.
Taswira ya makazi haya yanaonyesha kwamba watu walikuwa wakiishi humu hivi majuzi, lakini kwa sasa wamehamia kwingine na watoto wao haswa wasichana ambao wanabalege. Waliko sasa, hali duni ya makazi hayo yanayoweka hatarini ya kupata mimba za mapema.
Baada ya kuona uharibifu uliosababishwa na mafuriko, tunatafuta wanakopata hifadhi waathiriwa. Wakati wa magharibi, tunafika kwenye kambi ya muda. Hapa tunakutana na wanafunzi wakirejea kwenye kambi hii baada ya siku nzima shuleni. Wanaoishi humu pia wanajitahidi kutayarisha chajio, lakini kilichowatoa kwenye makazi yao bado kinawahangaisha hapa. Mvua. Japo kutembea kwao kunaonyesha furaha, moyoni ni huzuni. Ili kufahamu maisha ya watoto wasichana ndani ya makazi haya ya muda, inatubidi tuingie ndani. Kinachotukaribisha ni sakafu iliyojaa malazi mabovu, vyombo vya kupikia na hata kuni. Upande mmoja, wale wanafunzi wakiwa wameketi kitako wakichambua mboga huku wakisemezana. Ingawa mwanzo wanaonekana waoga, wanakubali kunielezea fika kilichowafikia.
Hiyo mafuriko iliniumiza kibinafsi mimi kwa sababu ilinibidi tuende tulale kwa nyumba ya mtu. Vile tulienda kulala hapo ndio nikapata mimba na sikutarajia hiyo.
Damaris ambaye ana mimba ya mwezi mmoja anasema mafuriko yasingetokea, mawimbi hayangepiga ndoto zake za kusoma.
Tuko watoto wengi, hatungelala kwa hiyo class na wazazi wetu. So ilitubidi tutafute mahali pa kulala.
Kando na Damaris, tunampata Amina, jina lisilo halisi, mwanafunzi na pia mama wa mtoto wa miaka 3. Anatueleza jinsi mafuriko ya mwaka 2020 yalivyomfanya mzazi akiwa na umri mdogo.
Mi nilipata mtoto kama niko 17 years old. Yaani maji ilitolewa kwa nyumbani yetu. Sasa tulienda kuomba nyumba. Sasa hata manguo hatukuwa nayo, hata pads hatukuwa nayo. Sasa tulikuwa tunaenda kutafuta pesa yenye tunaweza kutumia nayo. Sasa mtu alinidanganya.
Safina naye anaanza kutokwa na machozi kabla ya kuanza kuzungumza, akikumbuka donda alilosababishiwa na mafuriko.
Saa.
Japo wamegubikwa na wingu la huzuni, wana ombi.
Kama kuna wenye anaweza kutusaidia ili watoto wetu wasipatikane kwa hii shida, atusaidie.
Takwimu tunayopata kutoka kwa mhudumu wa afya wa jamii nyanjani na chifu eneo la Kakola Jacob Ngudi ni ya kutia wasiwasi.
Kuanzia mwaka 2020 Tumekuwa na watoto kama 30 hivi wameharibika, na wengi wao wako na watoto na wanaenda shule, wengine hawaendi shule, wengine wameolewa kwa sababu ya mafuriko.
As we speak currently, I've got 8 cases of girls who delivered, and we made sure that they went back to school and we supported them. Today also I received a report of 3 girls who got pregnant during flooding.
Ong'udi anasema japo kuna mikakati za kuzuia mimba za mapema miongoni mwa wasichana katika eneo hili, kuna hitaji.
If we can get a boarding of girls' school, because during flooding seasons we've got challenges whereby most of these girls do involve in other activities and other issues which make them to get pregnancy in early ages.
Wakati huu ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazidi kuwa donda ulimwenguni kote, kuna haja ya kuweka mikakati kabambe ya kuwakinga wasichana dhidi ya athari hizi zinazozidi kuzamisha ndoto zao. George Batti, Runinga ya Citizen, Ombaka katika kaunti ya Kisumu.